Action. Yo, niaje, mimi naitwa Caleb Koyo. Thank you so much for subscribing to your channel pekee ambayo ina make sense right now, East Africa, kwa sauti za maana na video za kishua. Right now niko na mchongo fulani kuhusu wasanii wawili ambao wanafanya poa right now kwenye mchezo, Ali Kiba, Ali K for real, King Kiba, Mr. Kadogo. Afu Diamond Platnumz. Jamaa sasa hizi kainama ndo vibe na kumekuwa na beef kubwa kati ya Diamond na Ali Kiba, we know that. Lakini ni kitu ambayo ipo kwenye social media tu, yani personally kuna uwezekano jamaa wanaongea vizuri, wana vibe, lakini hawezi kupatana sababu ya label zao, sababu za brand zao tofauti tofauti, ama management ambayo inawasimamia hao mastaa wawili wa Bongo Flava, you already know. Lakini shida ilianzia wapi bana? Back in the days these guys were actually friends kitambo sana yani. Wakakuja kukosana hapa mbele. So a story ilitokea, kuna wakati walikuwa wanasafiri mpaka pamoja ndani ya ndege, wana vibe pamoja, vitu kama hivyo. Wakaanza kuonekana in public wakiwa pamoja and stuff like that. Inasemekana kwamba kuna collaborations ambao kuna ngoma ambayo ilifaa kuwahusisha pamoja Diamond na Ali Kiba. Story ikatokea, wakarecord, wakaweka vocal vizuri. Diamond mwenyewe alienda akakuta hiyo track kwa studio, Ali Kiba akakuja akaweka verse yake, ilifaa iwe collab. Mwisho kabisa after kama wiki moja, one month hivi, wiki mbili tatu, akasikizia ile track akapata kwamba verses zake kwenye hiyo track imefutwa kabisa yote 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 yote. Yaani kama Diamond alienda akafuta vocals za Ali Kiba kwenye hiyo ngoma, yani walifaa wafanye collab. So hapo ndo issue ikatokea, wakaanza kugombana around around kwenye social network, story na matimu zikatokea, team Diamond Platnumz, team Ali Kiba, team WCB, team Rockstar, vitu kama hivyo. Lakini shida ilianzia kwenye ngoma, walifaa wafanye collaboration yao ya pamoja, ngoma yao ya pamoja. Lakini saa hizi naamini kwamba washajiongeza wote wawili, wanajielewa kabisa mtaani. So vibe ambayo itahusisha hawa wasanii wawili wafanye ngoma ya pamoja ni vibe ambayo tunaweza ipenda, ama nini? Hiyo ndio reason mbona Ali Kiba, King Kiba, Kiba for real na Diamond Platnumz, Baba Tifa, vitu kama hivyo hawapatani. We subscribe hapo chini alafu niambie huko kwenyu vipi bana? Kwetu fresh tu, haina mambo mzee.